Unastuka nini? Wewe si unanitia kelele kuwasaidia watu? Kakwambia nani umsaidie bibi yangu?
Mimi bibi yako aliniita mwenyewe nikamsomee ile barua, lakini sikwenda kwa nia mbaya. Naomba nisamee, sirudi tena, nisamee mimi, nisamee,
Hiyo mara ya pili. Mara ya kwanza umemsaidia mzee Ndembo, mara hii umemsaidia bibi yangu. Nilikutuma, nilikwambia mwenyewe sijui kusoma.
nisamee mimi, sirudi tena kweli. Haki ya Mungu, sirudi tena, nisamee, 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 sirudi tena.
Kwa kuwa unanitia kelele, lazima nikupe adhabu. Hiyo ndo adhabu hiyo. Unajitia kelele kama kuja asubuhi.
Nimekuita hapa, kuna kazi nataka nikupe, na kazi yenyewe nataka ukawasambaratishe Ndembo Manjenga jao na wenzake wote, sitaki kuwaona kabisa katika uso wa dunia.
Mkuu, mbona umenipa kazi kubwa kwenda kuwasambaratisha, afu wale wana vyeo vikubwa kushinda mimi na wamenizidi uwezo. Hauoni kama naenda kuangamia mkuu?
Ukiona mpaka mimi nimekupa kazi, ujue nimekuamini, na hiyo kazi kwa upande wako wewe sio ngumu, nakuaminia sana. Wewe ni mwamba, utawewe kuniangusha. Hauna ngombe mnao.
Sawa mkuu.
Na lingine vile vile, ukishafanikisha nitakupandisha cheo, nitakupandisha cheo, nitakupandisha cheo na nitakupa na zawadi.
Zawadi gani mkuu hiyo?
Sikia, wewe fanya kazi yako, zawadi yako utaipata. Maana siku zote zawadi mtu ambii bwana zawadi yako kitu fulani. Sawa?
Sawa mkuu.
Unaweza kaenda.
Yako nzuri.
Sawa wema.
Wema.
Huyu alipiga.
Mzee Kiuchi, nimerudi nyumbani na nimeongea na mama, lakini ameniambia kukichukua kwa kitabu kikakae nyumbani.
We koma. Hiki kitabu siwezi nikampa mtu yoyote, kwa sababu nikikupa utaenda kufanya mabaya kama ulivyofanya nyumba yako. Kwa kitabu natakiwa nibaki nacho mimi hapa. Mimi friend story.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Iko kitabu inabidi kurudi nyumbani kwa sababu kitabu ni cha ukoo. Haiwezekani kukaa nacho wewe.
Kitabu kikupi?
Hivyo mzee ushakuumia.
Wewe jani?
Kimaanisha ukijui. Ingia ndani ukanipe kitabu niondoke nacho sasa hivi.
Unaweza. Unaweza ya kuita? Unaweza. Unapigwa na kimbora cha tako. Kudada deki zako. Kama hutaki unaenda zako. Usinifuatilie wewe ni matako tu. Unakimbia. Sasa hayo matako tu hayo. Leo unapigwa na makende, unasemaje? Kuna vimbola vya huku, huku, huku.
Karibu.
Asante, ndio nishafika.
Habari yako?
Safi.
Kwa nini nilivyokuwa nakupigia simu yangu ulikuwa unakata?
Sipokei kwa sababu angejua mkeo kuwa unanitafuta mimi.
Kwa sababu ya mimi kuwa na mke ndio simu zangu sipokee?
Muda unaopiga wewe sio rafiki wa kupokea mie.
Zaidi ya masaa 3 napiga simu zangu haupokei. Shida ni nini?
Ikiwa wewe kama ni mume wa mtu, mimi siwezi nikapokea simu kwa muda kama ule.
Lakini kwa ipasi mimi napiga simu masaa 3 yote nakata simu yangu. Basi jaribu, hata ungejaribu kuipokea ungesikiliza mimi nasemaje.
Haya, basi tufanye unisamee. Ndio nimekuja kusikiliza ulikuwa unasemaje labda.
Sawa. Kwanza nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Saba. Unajua nimekaa nimefikiria, nimejikuta nina makosa juu yako kwa issue iliyotokea. Lakini moyo wangu bado nakuhitaji sana sana.
Kwani umesahau kama una mke?
Kuoa kwangu haifanyi kuvunjia mahusiano yangu mimi na wewe. Na wewe mwenyewe unajua mimi nilikuwa nakupenda sana. Tena sana ni zaidi ya sana. Lakini mistake iliyotokea mimi kuzaa na rafiki yako ndio ikaifanya mpaka moyo wako umemove on kwangu. Lakini mimi bado nakuhitaji. Ile ni mistake tu imetokea.
Kama ndio hivyo basi haitawezekana kwa sababu siwezi nikagombana na rafiki yangu kwa ajili yako wewe.
Wewe huwezi kugombana na rafiki yako kwa sababu yangu mimi. Lakini rafiki yako huyo huyo hakuwahi kufikiria mpaka akakubali kushika ujauzito wangu na kuzaa na mimi. Kwani alikuwa hajui mimi na yeye tuko kwenye mahusiano?
Mke wako atanichukuliaje mimi?
Mke wangu hataweza kujua. Na isitoshe, yani wewe tu ukikubali kurudi kwangu, mimi mke wangu namwacha.
Yaani wewe baba ushazoea kuacha sasa. Kwa hiyo ina maana na yule naye utamwacha. Utarudi kwangu utaomba msamaha kwa yule tena na mimi uniache, sio?
Sabra, niamini ninachokwambia. Nakuhitaji. Naomba rudisha moyo wako kwangu. Hem, tazama basi. Ona macho yako. Dhahiri shahiri yanaonyesha bado unanihitaji. Ila tu napingana na ukweli uliokuwepo moyoni mwako. Sabra, rudi kwangu.
Kwa hiyo unajutia.
Ndiyo, nahitaji msamaha kwa kilichotokea hapo nyuma.
Haya, nataka nikusamee, piga magoti.
Sawa. Nimeikubali adhabu yako.
Basi mimi nikajua nikikupa adhabu huwezi kukubali.
Sabra, nakupenda sana. Chochote utakachoniambia niko tayari kukifanya. I love you.
Mwanangu, kimekukuta nini? Mzee Kiuchi. Mzee Kiuchi? Baada ya kukutuma kupata kitabu, ndio amekufanyia hivi mwanangu. Yake namhusu nini kitabu? Jitahidi mwanangu, sio nikajiandaa kwa mtoto wangu.
Jitahidi.
Ugali wenyewe umepika ngumu.
Na wewe bibi hauna dogo, bado picha inaendelea. Nahakikisha wewe na huyo ndembo wako wote mnakufa. Kazi bado inaendelea.
Sasa mimi nangu Ndembo, unajua kwa wakati huu mimi na malengo mengi sana. Kwa hiyo na santamu nikija kwako ya kwa mimi nangu mimi nataka kitabu alafu unaniumbisha yumbisha. Yaani nashindwa kukaa nacho kitabu, nikipata dakika moja tu kukaa nacho, wewe ushakuja kukifuata umechukua. Kwa hiyo nimekuja nataka kwa kitabu ndio nikakae nacho mimi. Wewe uko na shida sasa manake ile ndio ukifuata.
Sasa wewe uliona wapi? Sisi au mimi ndo mwenye kitabu, na hichi kitabu cha ukoo wetu ni urithi wa kwetu sisi. Sasa wewe utalisiji kitabu chetu sisi?
Sikiliza sasa nikwambia kitu. Kumbuka wewe ulishindwa kukifanya kile kitabu kwa baba yako na ukanituma mimi. Mimi ndio nimeenda kukichukua kile kitabu kwa baba yako mpaka kinafika mikononi kwako au mikononi kwetu. Hata leo hii uja kusema wewe kitabu mimi siwezi kukaa nacho kisa nini? Nisio kwamba mimi na mambo mengi. Na kule kutaka kitabu wewe unasema wewe kitabu mimi na kazi nacho. Sababu kitabu ni jai wakati mimi nataka kitabu ya hivi nikakae nacho mimi.
Ah. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Hiki kitabu wewe hakikuhusu. Kama nilikupa kazi ya kwenda kukichukua, umeshafanikisha kazi hiyo, basi hichi kitabu ni cha kwetu sisi. Wewe ukihitaji, mimi nitakusaidia kwa vile wewe rafiki yangu, na kusaidia kazi zako kupitia kitabu changu, kwa sababu umefanya hiyo kazi ya kwenda kukichukua kitabu, basi sio lingine. Sawa?
Sikia hata nikwambia kitu. Iko kitabu mimi naondoka nacho. Kwa sababu sio kumbe shida nacho wewe usitolewa kitu gani sasa? Usitolewa nini? Nataka kwa kitabu mimi nikafanyia shughuli zangu.
Nisikize Kiuchi. Wewe usiniwekee mikwala mimi. Sawa? Tena ukiniletea zaidi ya hiyo mikwala yako nitakupoteza kabisa katika hili eneo.
Hawezi. Sikia wewe yani nabayo moja wewe tufagiri chura. Funga moja fanya bwana fanya.
Sasa nisikilize. Kwa sababu wewe unahitaji mimi nikufundishe. Sawa? Mimi nitakufundisha.
Fanya moja sasa fanya.
Mbuzi mkubwa wewe. Sasa hiyo ndio dawa ya mtu mkaidi.
Unasema unanipiga. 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 Ile jango mama mimi kabuwalu. Sakosa misejeto mimi na kijaje leo. Unanipiga ndevu mimi ndevu. Unanipiga mimi ndevu. Lakini watu wa Mungu akusamehe mimi. Chabu ya kume. Nakutetea shughuli za mama eh. Na unanipiga mimi. Hata Mungu akusamehe.
Kuhusu matatizo tayari nishajua nini kuna kisibuni, lakini kuna kitu ambacho ulikifanya.
Kitu gani hicho?
Ulimtuma mtoto akachukua kitabu kwa kaka yako Ndembo, na hicho kitabu mlimpa mtu mbaya, na maana yeye anafanyia vibaya kwa sasa hivi.
Hilo kosa kweli nimelifanya kumtuma mtoto. Mganga, naomba unisaidie, nifanyaje?
Msaada wangu kurudi kwa kitabu, kwanza aje kaka yako Ndembo ndio aweze kuponyeza mwanao, bila hivyo kitafanya vitu vibaya sana kitabu. Hata hivyo kaka yako tayari amekuwa kipofu, na maana mpaka sasa hivi kashakuwa kipofu,
Mungu wangu, mwanangu ndio upo hivi, kakaangu kipofu. Mganga, naomba unisaidie mganga, nipe mwongozo niende nikamchukue. Mungu wangu.
wala sina shida. Mimi nitakupa hii dawa, ila kuwa makini nayo, kuwa makini nayo, kuwa makini nayo. Nimrudie mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Sawa, shika hii dawa, nenda, ila usimuoneshe.
Sawa.
Bila hivyo hatopona mwanao. Msaada wangu ndio huo, kamchukua kaka yako, ina maana aje kuponea hapa, amponyeze mwanao.
Sawa kaka, naenda.
Fanya haraka sana.
Kwa nini umempiga mdogo wangu? Maana uko shule una kazi kuwapiga wenzako. Kwa sababu gani? Sasa leo ngoja nikuonyeshe.
Kama unaweza. Ameshinda mdogo wako, uweze wewe. Lakini jaribu, mwanamke aliyokamilika.
Unajitia kidomodomo wewe sana Suna, eh?
Hiyo ndo dawa ya watu jeuri. Dawa jeuri ndo hiyo. Na siku nyingine usirudie tena kuwajaribu watu. Hiyo ndo adhabu yako. Na kuweka hapo mpaka jioni. Utakapo hapo.
Odi, odi, odi wenyewe.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Yes, jambo.
Nani?
Salumu.
Ah, Salumu. Unasemaje?
Nimetumwa na Bibi Njenga nije kuambia kuwa mjukuu wake amemziba mdomo, kwa hiyo anataka msaada wako.
Aha. Sasa kamwambia hivi, mimi sina uwezo wa kumsaidia kwa sababu huyo mjukuu yeye pia amenitia upofu. Sasa leo hii nitaweza kuja kumsaidia kwa lipi?
Lakini ukamwambie kila mchuma janga atakula na ndugu yake. Kwa naye janga lake hadi na huyu mjukuu. Sawa?
Sawa.
Shado,
Naam.
nadhani mwanao umemuona. Toka ulipomuona mwanangu umefanya nini sasa?
Maamuzi hamna maamuzi ambayo niliyoyafanya mpaka hivi sasa. Maana tangia nilivyompata nikawa tu naendelea na pilika pilika zangu zingine. Kwa hiyo hata kwa mwenyekiti yenyewe sijafika kwenda kumpa taarifa kama nimeshampata.
Sikiza mwanangu, mimi sikuzungumzia kwa mwenyekiti. Nilichozungumzia mimi umemfanyia dua.
Hapana mzee wangu. Yaani mpaka hivi sasa yaani sijafanya dua la aina yoyote, na nikiangalia mipango yangu hii bado haijakaa sawa mpaka sasa hivi, na sijajua hata dua hilo nalifanya fanya vipi, yaani sijajua bado mpaka dakika hii nifanye nini mzee wangu.
Sasa sikiza mwanangu, hilo kuwa sawa kosa kuwa sawa, mimi naamini tutalifanya hilo dua. Mimi nitaenda kwa shehe, nitaenda kuongea nao, basi hilo dua tutalifanya.
Sasa mzee, maana masuala ya madua itahitajika gharama, na mimi mwenyewe sina hata mkaa wangu bado sijafikia pale. Ni pesa sasa hivi sina, itakuwaje?
Ndio maana nikakwambia hiyo pesa usiwe na shida. Hizo umekuja kwangu, hilo litaisha, nitalimaliza mimi na shehe. Huo mkaa wako utaunguza, lakini kwanza mimi nitapokwenda kule nitaenda kuongea naye, hayo mengine nitaenda kumaliza naye kidogo kidogo. Lakini jambo kwa tulifanya,
Basi sawa mzee, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo kwa lini ambao tutaweza ikafanyika hiyo dua?
tusichelewe. Mimi naamini hata leo tutalifanya.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Ngoja leo nifanye utaratibu wa kuiandaa familia yangu. Kesho nitakuja nao familia, afu tutaenda kwa hiyo shehe tukapate dua.
Basi sawa, tufanye hiyo kesho.
Ah, sawa, hamna shida.
Haya basi.
Shemeji huyo.
Shemeji yako kivipi sasa?
Shemeji leo unanikana.
Nakukanya. Kwani wewe siku ile nimekwambia nini?
Lile swala mwenzewe nimejifikiria, nimeliona bora nifanye tu angalau kidogo ili nisiweze kutoka kwenye ndoa yangu au nisiachane na mume wangu.
Sema sawa. Kwa jambo uliofikiria. Sawa, mimi mwenyewe nitaka nifanye kiduchu, yani kiduchu tu shemeji.
Lakini hautamwambia mume wangu kweli?
Sasa nawaambiaje sasa? Si unajua na mimi na Shadow ni marafiki.
Maana wewe na mume wangu mlivyokuwa marafiki, nahofia usije ukamwambia.
Ah, mimi siwezi kumwambia, maana nikimwambia urafiki wetu utakufa.
Sawa, mimi nimekubali.
Sasa tuondoke nyumbani.
Nyumbani kwako? Hapana. Eli utafute tu sehemu nyingine yoyote, lakini nyumbani kwako mimi siendi.
Basi sawa, tuachane na hayo. Alafu umesikia habari ya kwenye kikundi chako?
Kikundi kipi tena?
Kile kikundi chako cha uchawi.
Hapana, sijasikia lolote.
Hujasikia? Basi yule mtoto Suna, bibi yake mwenyewe kamziba mdomo, ina maana haongei. Yaani bubu kabisa. Na yule mzee Ndembo unamjua wewe? Mzee Ndembo kamzusha kipofu, haoni.
Ndio yamekuwa hayo tena.
Yaani kashafikia huko. Alafu sijui ana kisasi gani kile chama chao cha uchawi. Sijui amemfanyia nini.
Kama viongozi tu wamefanywa hivyo na sisi wengine tutakuja fanywa nini?
Mimi mwenyewe hilo nalifikiria, maana sipatii picha.
Yaani Suna mtoto mdogo kashafikia huko sasa hivi kampita mpaka kiongozi mkubwa. Ili swala kweli la kujihadhari. Inatakiwa tuwe makini. Bila hivyo hata na sisi wenyewe atakuja kutuharibu. Kama wale tu bibi yake kamgeuza kwa nanilii bubu haongei. Yule mkuu wetu wenyewe ndio kipofu sasa hivi anatembelea fimbo. Sisi wengine
Na hilo kweli. Alafu sasa nakupataje sasa?
shemeji bana, utanipigia simu. Utanielekeza baadaye nitakukuta wapi, mimi nitakuja.
Basi sawa, nitakucheki.
Hayo poa.
Okay.
Kakaangu, nimekuja hapa kwanza nitangulize samahani sana. Pole sana kakaangu, naomba unisamehe sana, naomba radhi. Nimekuja hapa kukupa taarifa, Mpwao anaumwa sana na nalijua kosa langu ambalo nilolifanya. Mpwao anaumwa na wewe mwenyewe pia unaumwa, hivyo nimekufuata twende kwa mtaalamu ukatibiwe macho, akatibiwe Mpwao pia, ili tuungane tuwe nguvu moja tupate kitabu. Kakaangu.
Kwa hiyo leo baada ya kuona mwanao anaumwa ndio umekuja kunijua mimi, eh? Lakini siku zote hizo wewe mimi hukunijua, eh? Na haya yote dada, si unataka wewe? Hivi kulikuwa kitu gani mpaka kimekusukuma ukaamua umtume mwanao aje kukuchukua kitabu kwa njia tofauti kabisa, eh? Eh?
Kaka, sio lengo, na ndio maana nilikaomba samahani, na ndio maana nimetanguliza samahani makusudi. Nia yangu na madhumuni uanze kunisamehe, alafu tuanze maongezi. Yaani lengo langu nimekuja hapa nikufuate wewe tu, twende kwa mtaalamu akakutibu, amtibu pia na mwanangu, ili tuungane tupate kitabu. Bila hivyo kitabu, yani kitabu alivyochukua wao, kwa hiyo tutakuwa kwenye shida sana, tutakuwa hatuna amani, tutateketea vibaya vibaya. Kwa hiyo nimekuja hapa kakaangu kwa lengo moja tu.
Unajua nashindwa kabisa kukuelewa, kwa sababu kama laiti ungekuwa unakitaka tu kile kitabu, basi ungenifika mimi uniambia bwana, mimi nakitaka kitabu, ningekupa. Lakini cha kushangaza unakuja kwa njia tofauti, unakuja kukichukua kitabu. Sasa ona mambo yaliyotokea. Haya yote wewe ndio unatafuta, wewe ndio uliosababisha. Sasa leo mimi naumwa, mwanao anaumwa, na wewe mwenyewe pia ufuatiani kuumwa, kwa sababu haya majambo ya kifamilia na midamu yameharibika kwenye familia, basi ujue wewe na wewe pia upo njiani kwenye kupata matatizo haya tunayopata sisi.
Kakaangu, niseme tena tu kwa mara nyingine, mimi naomba radhi, naona unapoteseka, naumia mimi, ndio maana nimekuja hapa. Naomba tu nisamehe kakaangu.
Sawa, kwa vile hili jambo la kifamilia na hili jambo la ukoo wetu wote, basi sawa, mimi nipo tayari kukusamehe na nimekusamehe kuanzia sasa hivi. Lakini kama ningekuwa lako wewe na mwanao tu, kwa jinsi mwanao alivyonijibu kwa dharau na alivyonidharau hapa, nisingeingilia kabisa hili jambo. Ningekuachieni jambo lenu mpate nao matatizo kama ninavyopata mimi, sababu mwanao anadharau sana, na haya yote wewe ndio ulimwambia. Lakini yote kwa yote sawa, mimi nipo tayari, tuungane ili tuweze kurudisha amani yetu kwenye familia.
Kakaangu, nashukuru kwa kunisamehe. Ndio, nashukuru. Basi sawa, fanye ngoja nikaangalia angalia labda nguo zako mbili tatu tupate kuondoka huko ndani.
Sawa.
La chumvi hilo. Sasa nisikize. Kijana wangu, unafanya kazi yako vizuri, unajitahidi. Bado hujafanya unavyotaka mimi mwenyewe, ila unastahili pongezi. Na kupongeza Kwa kufanya mzee Ndembo awe kipofu, cha kwanza awe kipofu. Au ni na pili muzikati yao vile vile kwa bubu aongei. Ila hujafanya kabisa navyohitaji kazi yangu. Kwa hiyo ongeza bidii ufanye kama nilivyokuagiza kazi yangu, sawa?
Mkuu, nakuhakikishia nitafanya kazi yako kwa usahihi sana na nitawaua kidogo kidogo.
Sawa. Na mimi ndio maana najivunia kuwa na kijana mzuri kama wewe, kijana mwerevu achapa kazi. Au sio? Basi jitahidi kuongeza bidii.
Sawa mkuu.
Bibi, nakutoa kwenye hiki kifungo cha muda mfupi. Nataka uniambie wazazi wangu nani amewaua? Nataka uniambie wazazi wangu nani amewaua?
Hapana mjukuu wangu, wazazi wako hawakufa na mtu yoyote, bali mama yako alikuwa anakuja kuniona mimi. Kufika njiani akapatwa na ajali ya gari, ndicho kilichomuua.
Na kama unanidanganya, nakuja kukupa adhabu hiyo ndogo.
Hapana mjukuu wangu, naomba uniamini, sikuongopei, ni ukweli huo.
Nishakwambia, ukija kama uongo unanidanganya, kinachokuja kukutokea utajiona mwenyewe.
Asante jukuu wangu, nimekuelewa. Lakini hapa nimejikaza tu kumuongopea huyu mtoto. Laiti akija kujua adhabu hii alionipa ni ndogo, kwangu naiona kubwa. Je, hiyo kubwa aliyoisema? Haya mapala, kwa nini tulimpa hii kazi? Na yote kayataka mkuu haya, nilimwambia. Sasa acha tuone.
Kitabu, kurasa kitabu. Kitabu, kurasa.
Wote waliohusika na kifo cha mamangu wote nawaua. Naanza na huyu.
Wana ndwawa hii. Twawa. Mpaka twende mara tatu.
Mara tatu.
Mara.
Na wewe mara tatu usoni.
Sawa.
Kaka unaona?
Naona dada.
Unaona niona?
Dada. Naona.
Twatwa. Kitu baki. Wewe kunitomboa tukuni wako.
Mwanangu. Mganga. Hivi mwanangu atapona kweli huyu?
Atapona unaona wala uchona ndwago.
Mganga, mwanangu atapona kweli?
Atapona. Utione watu wache. Kila kitu kitakuita. Sawa. Ondoa twata.
Baba. Mganga. Mwanangu amepona.
Uchidwale.
Baba. Uko sawa kweli?
Uko sawa mama.
Umepona?
Nimepona.
Jambo la kushukuru Mungu.
Twatwa. Kwanja toto hivi kupata kitabu wenu na mambo mengine tuende watu wapi?
Sawa. Dada. Jomba.
Naam mjomba.
Kilichobaki ni kuungana ili tutengeneze nguvu moja, tukakifuata kitabu chetu. Kitabu chetu ndio nguzo ya familia yetu, ndio nguzo ya ukoo wetu. Lazima tuhakikishe tunakipata kitabu chetu.
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Sawa.
Sawa kaka.
Haya twatwa, siku ya nne kalugite kitabu wako.
Sawa.
Mwanangu, ungana na kakaangu na mjomba wako.
Haina taabu.
Usije kufanya makosa.
Sawa mama, sitofanya makosa.
Tena.
Mganga, nashukuru sana.
Ndwale hivyo tuona tuida. Amba kuntukulu nongo tuone.
Aya.
Ah, twa.
Suna, nimekuita hapa ili nikwambie ukweli. Maneno yote nilikuwa nakujaza nilikuwa ya uongo na nilitumwa. Na mimi hapa nimekuja kukuomba msamaha. Na najutia kwa vitu vyote nilivyokuwa nafanya. Na nimemwona mkuu wangu ni mbaya kwa kunishawishi vitu vingi sana. Na nimekuja hapa ili nikwambie ukweli. Mama yako hajafa.
Mamangu hajafa? Mbona bibi ameniambia mamangu amekufa?
Mama yako hajafa. Yupo kwa mzee Kiuchi.
Mzee aliyokutuma wewe kazi na wewe kuja kuniambia mimi?
Ndio. Na ilikuwa hivi.
Ehe. Labda najua hata mzee. Sasa mimi kuja hapa shida moja, na unisaidie.
Nimeona kwa upande wako itakuwa ni rahisi sana. Mimi na shida na kitabu cha mkuu wako. Uende ukanichukulie kisha nikabidhi.
Mzee Kiuchi, mimi siwezi kumsaliti mkuu wangu. Eti nitoke hapa nende nikamwibie kitabu chake nikulete wewe. Hilo swala si kweli na halitowezekana.
Kwa hiyo umeamua kwa ngazi ndio? Umeamua kwa ngazi nauliza. Kumbuka mapendo yao, jambo lako la kwangu mimi. Kumbuka nimekutajia kila ngapi? Wewe unasema wewe unataka kunitaja mimi kila nini?
Odi mama.
Karibu. Karibu.
Mama.
Karibu mwanangu.
Mama, kabla ya salamu, huyu ni nani?
Ala jambo.
Achana nayo bwana wewe. Hebu mlete mjukuu wangu.
Mjukuu wangu huyo.
Huyo. Ah, mjukuu wangu jambo eh. Salama nyumbani. Niamkie. Baba.
Nisikilize wewe. Hata wewe mama kwa ngaije. Wala yuko ni jisho.
Umefanya nini sasa? Nini umefanya Mzee Kiuchi?
Hiyo ndio adhabu leo stahiki. Leo jukuu.
Sasa nini umefanya? Kumchukua mtoto kwani anakosa gani? Kwa nini usinichukue mimi mwenyewe? Leo naenda kumpa mateso huyu mtoto. Afu Mzee Kiuchi yukoje huyu? Na sitegemee kabisa, japokuwa akanichukulia mwanangu. Mimi sitomsaliti mkuu wangu kwenda kumuibia dhana yake eti nikaja kumpa yeye. Hilo swala asahau tu.
Hivyo ndio ilivyokuwa. Na mzee Ndembo amepona.
Nani amemponesha?
Amepona, alienda kwa mganga na ametibiwa.
Kwanza huyo mtaalamu mimi ananitafuta nini?
Kwa hiyo nakuomba achana na visasi vyote
Sawa.
na ufute kabisa kuwa na visasi.
Mimi nakubali, ila ile inaniuma.
Kitabu, kurasa kitabu.
Odi.
Mmekuja tena? Mmekuja tena nauliza. Alafu wewe nikwambiaje? Isili kuonya wewe. Unasoma, unawajwa. Akitulia uweze kukutuliza, si ndio? Kama vile kitendo kingine
Ndio ulinionya, lakini nimekuja kivingine.
Nisikilize. Kwa sasa hatuhitaji mazungumzo yako. Tumekuja tunahitaji kitabu.
Sikia. Hapa hakuna mtu yoyote atakayeondoka na kitabu. Kama mmekuja kishari, baridi, mshegaru. Hapa hakuna kitabu.
Nisikilize. Hatuna haja ya malumbano na wewe. Na hatujakuja kiwema. Kama shari, basi leo tutakuonyesha shari. Lazima tuhakikishe kitabu unatugia.
Sikia. Kitabu hapa hakipatikani. Fanya chochote unachoweza wewe, hapa hakuna kitabu. Mimi ndo Mzee Kiuchi, uliza dunia nzima najua mimi ndo manga kiasi gani. Wewe. Wewe. Alafu unasikia kwani unabakwa wewe.
Nisikilize.
Unaweza. Unaweza. Unaweza usio?
Mnapinda.
Wewe ni mtoto mdogo sana. Hii kazi nimekufundisha mwenyewe. Unaweza kunijeulia? Jomba.
Naam.
Nenda kachukua kitabu.
Wewe kitabu huko. Mnapinda. Mnapiga kidogo kidogo hapo. Kabula tumena tabu sina bala.
Mkuu, mbona upo chini?
Haya chobo. Ni bebe. Wewe nani? Ana wewe baba kazi no. Wewe. Wewe. Wewe.